Na hakuna kitu anasaidia.
Hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo.
Hakuna maendeleo.
Hakuna. Na tukutuona tumeparara. Na imfikie.
Fadhili wewe si mpoa. Zile vitu ulitupromise hakuna kenye tumekufanyia.
Na bado na utatuhitaji tena. Utatuhitaji tena, Fadhili.
Unaona kubagua.
Tunajiita KaziClean ama Smart World Empowerment Youth Group, na sisi tunafanya kazi ya takataka Bonde. Tuko wase kama 15 hivi, so tuko na mabosi wetu wenye wanashughulika na shughuli ya kudeal na hivi na hivi na hivi na hivi, na sisi pia sisi kama vijana tumeamua tuhakikishe takataka bondeni kunafaa kung'are. Sasa tumefika hapa saizi, nashukuru pia wase wa mtaro, tuko hapa hivi sisi kama vijana wa takataka tunawashukuru sana, na tunaomba pia wase wa mtaro wachani kutunyima information. Wase wa mtaro, nyinyi mnaongea na MCA, MCA ashawapatia pesa mng'arishe mitaro, lakini mitaro mking'arisha takataka inaenda wapi? Takataka ndio hiyo yenye iko hapa hivi. Sisi sasa tushafanya kazi for 3 years bondeni, na pia tunaomba Mungu atujalie tuweze kutoka pia nje ya bondeni. So pia MCA pia na leaders wetu wa bondeni tunajiomba kama vijana wadogo, kwa si ndo mnasema si ndo leader wa kesho, na tuko hapa kufanya kazi kama leader wa kesho. Kama nyinyi mnaamini si ndio leader wa kesho, kwani tusaidianeni saa hizi, time ni saa hizi. Pia MCA wetu Fadhili tunakuomba MCA, MCA tunakuomba MCA. Sisi ni takataka, tunajiita KaziClean ama Smart World Empowerment Youth Group. Tunakuomba MCA, kama umetoka mtaa, hebu ng'ang'ana vile unaweza saidia tu pia mtaa. Usiangalie, usiegemee part fulani ama part fulani ama part fulani. MCA wetu tumekuchagua, wewe ni wetu hapa hivi mtaani. Leo hii takataka iko hapa hivi nyuma yangu, hii takataka yetu imejaa hapa hivi. Tuko hapa hivi kuhakikisha kila kitu mtaa yetu ing'are. Na kaa si ni kiongozi pia Gibe Saidi, tunawaomba msiingilie shughuli zetu. Gibe, Saidi na Jongo, tunawaomba msiingilie shughuli zetu. Achani vijana wafanye kazi. Achani vijana wafanye kazi ya takataka. Kama wako hapo kufanya kazi ya takataka, wacha wafanye kazi ya takataka. So pia sisi tunaomba mtu support kufanya kazi ya takataka. Isikuwe tu kila siku ati inakujaga kazi ya takataka inakuwa tu sijui inakuwa sijui nani na nani. Sasa tuko na mtu sasa hivi analipo bondeni, analipo kuchukua takataka bondeni, na si wetu, na si ni vijana bondeni tunachukua takataka. Takataka yetu ndio hii hapa hivi. Lakini sasa hizi tuko na ghorofa karibu tatu bondeni, sisi tunachukua takataka. Tunachukuliwa mtu wa nje, na tunaambiwa viongozi wetu, kama unajijua wewe ni kiongozi, tunakuomba. Mpaka nimetumia the word tena, tunakuomba. Kama uko hapa kusaidia vijana, cause pia hii ni mtaa yetu na kila mtu kuna mtoto wake na kila mtu kuna kile anaweza fanya. Tunajiomba. Tuachane sisi tufanye kazi yetu kwa amani. Msichukue pesa kwa mtu wote. Kwa sababu tuko na mtu mnachukua pesa kwake, anachukua takataka bonde. Sio sisi tunaenda hasara na sisi tunakomboa mpaka mkokoteni. Mpaka MCA wetu tu mpaka angalie kitu kama hiyo. Sisi tunachukua tunakomboa mkokoteni, tunanunua tunakomboa mkokoteni. Sasa tunajiomba. Najiomba kama vijana bonde. Nataka kuchange mtazamo. Sisi ni watu hapa bondeni, tunataka change mtazamo wa bonde. Tuna kweli tunakubali na tunawaheshimu sana sana sana, tunawaheshimu viongozi wetu. So pia tunaomba viongozi tuache mchezo.
Kama ilivyo ada na kiada, naipiga tena, sisi hudunda tu kama mpira. Tuite Biashara Ward TV. Kwa kifupi wengi wanatuita BWTV. Niko na mgeni ambao kwamba nitakuwa nazungumza naye taswira hii kuhusiana na hawa vijana ambao kwamba wanafanya kazi ya kung'arisha mtaa huu wa Bondeni. Ni takriban miaka 4 sasa wamekuwepo, wapo na wanasema bado wanaendelea. Karibu sana kwenye kipindi hiki ndani ya Biashara Ward TV. Ningependa kuzungumza nawe, utuambie wewe ni nani, jina lako ni nani, alafu pia tutakuwa tunazungumzia mengi kuhusiana na hawa vijana. Kwa hivyo karibu sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sasa jina langu ni Ibrahim Maina. Mimi ni mzee katika hii kijiji, hii mtaa ya Bondeni, na tuko hapa kwa sababu ya vijana wetu. Hawa vijana wetu wanajituma sana. Hata ukikumbuka pale mbeleni, kabla ya vijana, hii mtaa ilikuwa chafu sana, Na vijana wanaumia, wanajituma, wanang'ang'ana mpaka mtaa Bondeni. Hata ukatembea unaona mtaa ni safi kwa kujituma kwao, ili hali hata viongozi wenyewe waangalia vijana. Hawa vijana wana gumboot, wana gloves, wana apron, yani vifaa vya kufanya kazi hawana, na tuna viongozi hii mtaa. Sasa uongozi ya hii mtaa itasaidiaje hawa vijana wetu? Manake hatuwaoni, tulipowachagua walienda wakaenda. Sasa hawa vijana wetu nani atawashika mkono? Hawa vijana wamerekebika, hawa vijana wamereform, hawa vijana nani atawaonyesha njia kama sio kiongozi mwenye tulichagua hii Bondeni? Naam. Naam. Inaonekana kila mtu, mazingira ya Bondeni ni masafi, sio kama hapo awali ambapo hawa vijana wakashikwa mkono wanaweza fanya kazi mzuri. Inaweza onekana at least Bondeni imebadilika, sio kama ile ya zamani. Ni ile shida yenye tunayo Bondeni, viongozi hawahusiki na Bondeni kabisa, washasahau Bondeni, hata hatujui kama wanakuaga ama waliendaga, kwa sababu vijana kama hawa hata ukiangalia kwa mazingira yenye wako wanafaa kukua wana vifaa za kazi, manake hawana vifaa. Hawa watoto wanashika chafu matakataka mikono tupu, maradhi ikiwashika si ni balaa, na ni watoto vijana wachanga wana mafamilia, ndio wanaanza familia ndogo ndogo. So viongozi, na encourage viongozi, tuna vijana hii mtaa, vijana wamekubali kurekebika. Vijana wetu mumewakimbiza mkiwaita confirm wezi. Sasa hii confirm iliisha, vijana wamekubali kurekebika. Kama viongozi wenye tulichagua, mnatuwazia namna gani? Ama mnagoja 2027 ndio muje na hiyo pesa yenu mumezoea kudanganya wamama wa Bondeni mkiwapangisha laini. Sasa raundi hii tunawamulika, ni mfanye kazi, muda bado huko, rudini kwa ground, shikaneni na ground. Kama ni kiongozi wetu hapa MCA tulikuchagua wewe, ita vijana wetu hapa mtaani. Unataka waishi kudunga dunga watu visu kwa barabara huko? Kazi ndio hizi, hakuna mwenye anawashika mkono. Kazi ndio hii ya takataka, nani anashika vijana mkono? Hakuna, hakuna mtetezi wao. Sasa sisi kama wazee wa hii mtaa tunalaumu uongozi ya hii mtaa kwa sababu walipochaguliwa walienda wakienda, walifika kwenye walikuwa wanataka. Na 2027 wakija na hiyo pesa yao tutakula na hakuna kitu kula tutawapea. Time iko, wanaweza jirekebisha, waje mtaani, waje kwa ground, waite vijana wetu, waweke pamoja. Manyundo iko hapa, kazi ziko, vijana wapelekwe pale wasome kazi. Sasa vijana waliachiliwa, wamekuwa wanyang'anyaji hii mtaa. Uongozi ya hii mtaa iko wapi? Ielekeze watu, kwa sababu walichaguliwa wakiwa wasimamie uongozi, waelekeze watu. Wenye maploti, nadhani wenye maploti wana try their best, kwa sababu hii takataka ikichukuliwa kwa ploti, wana try their best, wanarudi mfuko, wanatoa kitu kadogo ka kuboost ya vijana. So hawa vijana watasaidika aje? Manake hii ni kazi, hii ni uchafu yenye imeishi mtaa. Wanataka hii mtaa irudi kama zamani, na vijana wanajituma huku, hakuna mtu wa kuwashika mkono. Viongozi walikaa kando, wanawaangalia na kwa macho. Sasa nani atasaidia hii mtaa? Asante, shukran.
Mambo vipi?
Mzuri sana.
Kwa majina wananiita MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Nikuite nani?
Naitwa Shiro ama Mama Ethan.
Mama Ethan. Napenda nitumie Mama Ethan kwa sababu ya heshima. Mimi natembea mtaa huu wetu wa Bondeni nikichukua maoni yenu kwa sababu nyinyi mnaishi huku. Nimeamua tu nisimame hapa mlangoni wakati mtu anatoka namuuliza swali. Nazungumzia jambo ambalo linaendelea hivi sasa. Kuna hawa vijana wanaitwa KaziClean, akina Moha, akina Baba. Sijui kwa maoni yako kazi ile ambao wanafanya unaweza sema vipi kuihusu?
Kazi yao ni mzuri sana, isipokuwa wanapigwa kiraka sana, wanafaa watafute watu wenye watawafundia, watawafund.
Kusema wanapigwa kiraka sana, una maana?
Watu wengi wanatupa takataka lakini hawalipagwi.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambayo kwamba wanakumbana nayo.
Si ndio, na unaona wanang'arisha mtaa.
Kwa hivyo maoni yako ni yapi kuhusiana na wale ambao kwamba labda pengine wanaweza wadhamini, wanaweza wa support iwe ni serikali ama labda pengine wadhamini wengine?
Washikane tu nao juu at least wanang'arisha Bondeni. Kitambo watu walikuwa wanatupa takataka everywhere. Wakiwa fund at least kutakuwa kusafi.
Kwa hivyo kufikia sasa mtaa wetu wa Bondeni una muonekano upi?
Kuko sawa kabisa, lakini wajaribu zaidi. At least wachukue hata vijana kadhaa, wanawalipa every Saturday ama once a month. Wanatoa pesa, wanatafuta vijana wanawalipa that Saturday of one month. Wanalipwa, tuna clean wote, tunasaidia wakazi clean.
Asante sana. Kuna taswira ambayo kwamba imechipuka hivi majuzi ya kwamba serikali ina mpango, na sio serikali, nisitaje serikali. Kuna mbunge ambaye anakwenda kwa jina Cherargei ana pendekezo ambalo kwamba anasema atalifikisha bungeni kuhusiana na kuongezwa kwa uongozi wa serikali ama uongozi hapa nchini Kenya kutoka kwa miaka 5 kwenda kwa miaka 7. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi naamua tu hata tatu, tatu iko sawa. Saba ya nini? Na hakuna kazi, hakuna pesa. Afadhali tatu. Saba ni mingi sana, watu ibe zaidi.
Miaka 3, hofu yako hapo ambapo umetaja, mimi sitataja. Hofu yako ni ipi kwa hii 5 basi? Kama 7 ni mingi, unaoneleaje ikibaki 5?
Afadhali tano lakini isipite tano. Angalia vitu kama NHIF, pesa tuoni, tunaambiwa sijui tuende kwa SHIF. Angalia kama kazi mtaani ziliishaga, alafu saba, sitaumia sana. Twazeeka mapema.
Hiyo ni taswira kutoka kwa Mama Shiro, anasema miaka 7 tawe, miaka 5 iko sawa, lakini pia ana pendekezo la miaka 3. Sijui itakwendaje. Mambo vipi?
Safi sana.
Niko mitaani nikifanya mahojiano na kila mmoja kujua, manake ishatajwa tayari. Mheshimiwa Cherargei ashataja ya kwamba ana pendekezo ambalo kwamba analielekeza bungeni kuhusiana na swala la kuongeza miaka ya uongozi hapa nchini Kenya kutoka 5 iwe 7. Naenda nikichukua maoni ya kila mmoja, vijana, wazee, akina mama. Nataka nijue taswira yako kuhusiana na hilo. Miaka 7 unaionaje?
On my own side, mimi naweza sema serikali ache kutupima. Cherargei unatunyoa, unatupima. Mtuibie 5, mtosheki na hizi 5, mnarudi mnataka muongezee zingine 2, na hata hamtusaidii kwa hizi 5. Mnangojea senye mnaenda tena kutaka kuchaguliwa, ndo mnakuja mnataka kutuambia ati tena tuongezee zingine 7. 7 sio jiongezee after usha retire huko shughuli zenye wewe unataka kufanyia hizo 2 za juu. Tosheka na yenye unapata. Umeona? Mwendo ni pole pole. Hata tunafaa tupunguze zikuwe 4. Inafaa ipunguzwe ikuwe 4 hata si 5. Hata hiyo 5 ni mingi, wanatuumiza. Sisi tunasaidika na nini? Washakuja hapa watuulize sisi, so wanataka sisi tuende mpaka KICC to sign. Kwa nini wasituletee hizo vitu to sign kwa ground? Wanatufinyilia, wanadhania sisi tuko na hizo pesa tumeallocatiwa kama hawa watu wanaweza enda pahali fulani pahali fulani bila kuingia kwa mfuko zetu. Umeona? Hawa watu waache, serikali acheni hizo. Mwache kutupima, mnatunyoa zaidi ukweli, haina haja niwadanganye. Mimi inaniuma sana ama inaniudhi. Juu the moment mtataka kuongezea zingine 7 ni tumbo zenyu mnashibisha, si tumbo zetu. Sisi tunanona wapi ama sisi ndo mnaendelea kutudhulumu? Ama mnatusaidia wapi kwa hiyo 5 ndo mrudi muongezee zingine 7? So acha si tukae tufikirie tuone serikali inafaa iongezee miaka zingine 2 ikuage government ina rule inapewa hiyo 7 years. Government ita rule vizuri inapewa 5 years ama 4 years, umeona? Lakini zaidi ya hapo 5, 5, 5 tu inatosha. Kwa niaba ya vijana ama niaba ya vijana kama mimi, si hoja vijana hatufanani pia. Kuna wenye wanaweza kuwa wanataka, lakini kwa sisi wenye hatutaki, hata sasa ikuwe 4. Wapunguze, si.
Wananiita MC Raha kutoka ndani ya Biashara Ward TV. Ningependa uzungumze kuhusiana na kile ambacho kwamba kinaendelea nyuma yetu. Wewe ni mkaaji wa hapa, wewe ni mmojawapo ya wale ambao kwamba wanatoa taka kwa nyumba yako. Napenda tujue kulingana na wewe na hawa vijana kazi ile wanafanya, wewe unaichukua vipi? Inakupiga vipi ama inaanguka kwako ikiwa na uzito gani?
Kwa majina naitwa Halima. Hawa vijana wanafanya kazi mzuri sana. Ukiona Bondeni imeng'ara, Wameng'arisha sana, lakini hii kazi wanafanya wanafaa kuwe na glove, mask, yani kitu ya kujiprotect.
Kwa ule muda ambao kwamba wamekuwa wakizoa taka, apart from gloves na gumboots, support ingine gani wewe kama mama ungependekeza, labda pengine wafadhili ama labda pengine serikali, lako ni lipi?
At least wakuwe hata kama ni kulipwa, kwa sababu naona ni vijana wamejitolelea, hawa waste time yao. Tunaona vijana wengi siku hizi bondeni kudungana visu, kupigana, kunyang'anyana, au wanafanya kazi mzuri. Kama serikali kama wanaweza wawasaidie, walipie hii kazi, at least wa boost kwa maisha yao.
Asante sana. Ni hayo tu tulikuwa tunataka kujua wewe kama mkaaji una maoni yapi. Nikuulize tu swali la mwisho. Kuna jambo ambalo kwamba limechipuka hivi karibuni ya kwamba serikali kupitia kwa mbunge ama mjumbe mmoja, mbunge mmoja ambaye alikuwa anapendekeza kwamba nafasi ya uongozi iongezwe iende miaka 7. Sijui wewe unazungumzia vipi hilo?
Mimi nikiulizwa, hiyo hata wanafaa wapunguziwe. Hizo yenye wamefanya imetosha. Maisha sasa imekuwa ngumu, hakuna kazi kwa vijana. At least watengeleze hiyo ndio wafikirie maneno ya kuongeza.
Kwa hivyo mambo ya miaka 7, wewe pendekezo lako ni miaka
Hiyo hapana. Hizi mbili waende wakienda, tuwape ingine. Maisha ni ngumu, wanafaa waangalie kwanza vijana, wawasaidie hawa kwanza ndio tufikirie maneno mengine ya 7.
Naam, amekwisha kuzungumza dada yetu anasema vijana wanafanya kazi nzuri. Pale pale pia anazungumza akisema ile miaka 7 inakuwa ni mingi sana. Ingekuwa ni miwili kulingana naye ingekuwa ni tosha gari. Nikomee hapo kutoka kwa Biashara Ward TV. Bado tunaendelea kuhoji wale ambao kwamba wanazungumzia kuhusu hawa vijana, watoe maoni yao, alafu tutakuwa tunaipeperusha moja kwa moja. Kwa hivyo tupatane kwenye mtandao wa BWTV au Biashara Ward TV kwenye YouTube na Facebook na mitandao yote ya kijamii. Asante sana toka kwangu, langu jina kama kawa kama dawa, nite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.
You are watching Biashara Ward TV.